The Storybook.
Kipindi cha kiangazi sama 2014, Victor Kazashenko alikuwa akiendesha pikipiki yake akikatiza katika jangwa lililopo kaskazini mwa nchi ya Kazakhstan. Kazashenko alishindwa kuimalizia safari yake. Akiwa katika jangwa hilo, mwili wake ulichoka, macho yakashindwa kuendelea kutazama mbele. Ghafla akalala usingizi wa ajabu kama vile amekufa. Kazashenko akaamka baada ya siku 4 mbele akiwa hoi hospitalini. Alilala kama mfu na alipoamka Kazashenko alikuwa hakumbuki chochote kilichotokea mpaka akajikuta hapo hospitalini. Tukio kama hili la kustaajabisha la watu kukumbwa na usingizi wa kifo kisha wakalala kwa siku 4 au zaidi yamekuwa ni matukio ya kawaida kwenye kijiji cha Kalachi kilichoko katika nchi ya Kazakhstan. Katika kijiji kiitwacho Kalachi huko Kazakhstan, watu wamekuwa wakikumbwa na ugonjwa usioeleweka kisayansi, ugonjwa wa usingizi mzito wa kifo ambao hulala kwa siku 3, 4 au hata zaidi. Na wanapoamka watu hao huwa hawana kumbukumbu zozote za kilichowatokea mpaka wakakumbwa na usingizi huo. Na hata walipolala waliota nini au walilala kwa muda gani hawajui. Taisia ni mwanamama wa miaka 46 ambaye yeye kwa kipindi cha miaka michache ya hivi karibuni amewahi kukumbwa na huu usingizi wa kifo kwa mara tatu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2012, mwanamama Taisia akiwa kazini kwake alihisi uchovu usio na mfano. Akaona ni vyema awahi nyumbani kwake akajipumzishe, lakini mwanamama Taisia alipofika nyumbani kwake na kulala, hakuamka mpaka siku zinazokadiriwa kutopungua siku 3, naye pia aliamkia hospitalini. Mwezi Machi mwaka 2014, Taisia akiwa nyumbani kwake anajiandaa kwenda kwenye tamasha moja la burudani, mwili wake ukanyong'onyea tena. Akiwa na uchovu mkubwa akaamua kuketi kwenye kiti kimoja sebuleni kwake. Alikaa kwenye kiti hiko akakumbwa na ule usingizi wa kifo, akalala kwa siku 5 mfululizo bila ya kustuka hata kidogo. Na tena kwa mara ya pili Taisia akaenda kuamkia hospitalini. Februari mwaka 2015, Taisia akiwa anatembea barabarani akakumbwa tena na ule usingizi wa ajabu, lakini mara hii ilikuwa ni kama anasinzia tu. Alionekana akiendelea kutembea barabarani huku akiongea kama wale wanaotaga huku wakiwa wanafanya vitendo kweli. Hizi ni hadithi chache katika visa vingi vya ukweli vinavyoendelea katika kijiji cha Kalachi kilichopo nchi ya Kazakhstan. Na tangu mwaka 2016 mpaka hii leo zaidi ya watu 100 wa kijiji cha Kalachi wameshakumbwa na usingizi huo wa ajabu, usingizi unaowafanya walale kwa siku 3 mfululizo na wengine siku 4 mpaka siku 5. Serikali ya nchi ya Kazakhstan ikatoa rai kuwataka wananchi wa kijiji cha Kalachi kuhamia miji mingine ili kulikwepa gonjwa hilo la usingizi wa kifo ambao hata kisayansi majibu yake hayajulikani kuwa unatokana na nini. Familia zaidi 55 zimeshahama na kuyakimbia makazi ya kijiji cha Kalachi, na hivi tunavyoongea pia familia zingine zaidi ya 100 ziko kwenye harakati za kukihama kijiji hiko. Kinachostajabisha ni kwamba ambao wamewahi kukumbwa na usingizi huo wa miujiza wenyewe ndio sio waoga. Wengi wao wako tayari kuendelea na maisha yao katika kijiji hiko. Wanasayansi wamejifungia kufanya tafiti za usingizi huu wa kifo. Mwanzo wanasayansi walikuwa na dhana kuwa tatizo hilo la usingizi wa kifo ni encephalopathy, hali fulani ya ubongo kushindwa kufanya kazi vizuri. Wanasayansi mpaka sasa wameshafanya uchunguzi kwa tafiti zaidi ya 7,000. Wamepima kila walichokiweza kukipata katika kijiji cha Kalachi ili kujua chanzo ni nini. Wanasayansi wameyachunguza maji ya kijiji hiko, ardhi na hata hewa ya kijiji hiko imechunguzwa. Watu wake wamepimwa vipimo vya kila aina, damu zao na mpaka nywele na kucha zao. Lakini bado hawajapata kujua sababu za watu wa kijiji cha Kalachi kukumbwa na usingizi huu wa kifo unaofanya mtu alale kwa siku 3 mpaka siku 5 au zaidi bila ya kuamka hata kidogo. Serikali ya Kalachi kwenye kutaka kuupata usalama wa watu wa kijiji cha Kalachi ikaamuru mabomba ya gesi yapitayo chini ya kijiji cha Kalachi yasiende kutumika kusafirisha gesi, yafungwe haraka iwezekanavyo. Labda gesi hiyo inayosafirishwa huko chini ndiyo chanzo. Hata minara mbalimbali ya mawasiliano ikiwemo minara ya simu nayo ikafungwa.
Wakadhani labda kuna mionzi fulani itokanayo na minara hiyo kuleta madhara kwa watu wa kijiji cha Kalachi, madhara yanayopelekea wakumbwe na usingizi huo wa ajabu. Hapo zamani karibu na kijiji hiko cha Kalachi kuliwahi kuwapo mgodi mkubwa wa madini ya uranium. Siku hizi mgodi huo umefungwa, lakini wako watu wanaamini gesi ya radon itokayo kwenye mgodi huo labda ndiyo sababu. Wanasayansi wakaja na dhana kuwa vile gesi ya radon huwa ina tabia ya kula oxygen, basi yawezekana hiyo ndiyo sababu ipelekeayo hata watu waliowahi kulala usingizi huo wa ajabu kuamka wakiwa hawana kumbukumbu. Hata hivyo, sayansi husema nguvu kubwa ya mionzi hupelekea kuharibu ugonjwa kwenye viungo vya mwili wa mwanadamu, lakini sio kusababisha mtu akumbwe na usingizi. Kinachosababisha ni kwamba kuna baadhi ya watu hawajawahi kabisa kukumbwa na usingizi huo, lakini kuna wengine ambao kwa zaidi ya mara moja wamewahi kukumbwa na usingizi huo wa kifo. Watu waliowahi kukumbwa na usingizi huo wa ajabu kwanza huanza kujisikia kama vichwa vyao vinawaelemea, kisha miguu pia huisha nguvu kwa kuwa mizito kwenda. Na kwa watu ambao ndugu zao wameshawahi kukumbwa na huu usingizi wa kifo, huwa wanasema mtu anapolala kwenye usingizi huo ukimsemesha utaona dalili kuwa anakusikia unavyosema, lakini huwa hawawezi kabisa kuamka hata iweje. Na mtu akishalala usingizi huu wa kifo, basi atakapozinduka huwa anafungua macho kidogo, kisha anarudi tena kulala kwa masaa kadhaa, na baada ya hapo atakapoamka ndio atakuwa na nafuu. Sasa bado dunia haijui ni nini kwa uhakika kinachoendelea katika kijiji hiko cha Kalachi. Tuombe Mungu inshallah ugonjwa huu upate majibu mapema, na dua za msingi zaidi ni kumwomba Mungu ugonjwa huu usije ukafika huku Tanzania kwetu, kwa maana nina uhakika watu wengi wakikumbwa na huu usingizi wataenda kuamkia kaburini. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa.
The Storybook.